Ni miongoni mwa vitasa watumainiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Haya, Victor Akpan, Akpan na Djigui Diarra, Akpan na Diarra, 1 2 3, Victor Kamba, Victor Akpan, Victor Akpan anaiandikia Coastal mkwaju wa penalty wa kwanza. 2-1. Yanga wameshakwamisha mipira yote miwili kambani, lakini Coastal Union wamefunga mkwaju mmoja wa Victor Akpan, huku Amani Peter Kiata akikosa mkwaju wa penalty hapa. Haya, zamu ya Yanga, Makambo na Heritier Ebeneza Makambo kamba. Makambo anaweka chuma, anatabasamu tu. Heritier Ebeneza Makambo anawaambia wananchi, shangilia shangilia, bado sijasikia. Musa Mbisa ikipigwa stereo anaruka mango, ikipigwa tandika anaruka buza. Musa Jacob Mbisa. Haya, Rashid Chambo atakwenda kuiweka game on ama mambo yatakuwa si mambo. Akikosa hapa shughuli imeisha. Rashid Chambo akikosa shughuli imeisha. Haya, Chambo na Diarra. Chambo 1 2 3, Chambo. Oh! Anakosa mkwaju wa penalty. Rashid Chambo anakosa mkwaju wa penalty. Penalty ya pili Coastal anakosa. Penalty ya pili Coastal anakosa. Penalty ya pili Coastal anakosa. Wananchi wanaimba tu de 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 de. Simama wakuone. Wewe ndo my number 1. De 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 Diarra simama. Penalty ya pili inakwenda kugonga mwamba. Ya kwanza ilikuwa ya Amani Peter Kiata, ya pili ya Rashid Chambo. Zote zinakwenda kugonga mwamba. Victor Akpan haelewi. Victor Akpan haelewi. Khalid Aucho akifunga hapa shughuli imeisha. Aucho na Mbisa. Mbisa na Aucho. 1 2 3, Aucho! Ukiulizwa Yanga bingwa. Ukiulizwa wewe sema tu Yanga bingwa. Yanga ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Yanga ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Coastal Union walikuwa na mchezo mzuri katika dakika 120. Lakini mambo yamekuwa si mambo kwenye mikwaju ya penalty. Wamekosa mikwaju miwili Yanga Afrika wakiweka kambani mikwaju minne ya penalty. Coastal Union hawaelewi. Na sasa ni rasmi, msimu ujao Geita Gold FC watakuwa miongoni mwa wawakilishi ambao watakwenda kuliwakilisha taifa kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watakachoamulia Coastal Union ni zawadi tu hapa za mshindi wa pili wa michuano pamoja na medali za kuthibitisha kwamba wao walikuwa washindi wa pili na walifika fainali. Yanga Afrika ni mabingwa. Yanga ni mabingwa. Wewe ukiulizwa sema tu Yanga bingwa. Akikuuliza mtu lini, wewe sema tu Yanga bingwa. Fainali ya kibabe. Taji la pili la Yanga kwenye michuano hii. Yanga wanafanikiwa kutoa taji lao la pili. Mara ya kwanza walilitoa msimu wa 2015-16. Mara ya pili wamekuja kulitoa msimu wa 2021-22. Ni furaha iliyoje kwa wananchi. Mabingwa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabingwa mara mbili wa kombe la shirikisho la Azam. Mabao matatu ya Coastal Union ya Abdul Amis. Vilio vinatamalaki uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa. Nimlilie nani? Namwita mama na mama simuoni, namwita baba na baba simuoni. Mchezo mzuri walioonyesha Coastal Union katika dakika 120 umekwenda kuzimwa na dakika 10 tu hizi za mikwaju ya penalty. Khalid Aucho anakwenda kumpoza mganda mwenzake Ziwa Joseph ambaye pia alikuwa kwenye kiwango bora sana msimu huu. Khalid Aucho anakwenda kumpoza Ziwa. Yanga bingwa. Miraji Othman haelewi, mlinzi wa kushoto wa Coastal Union. Juma Ramadhani Mgunda haelewi, Pep Guardiola. Lakini pia Pasco Kitenge Kadiamba haelewi. Si Rashid Chambo hajui aweke wapi sura yake. Rashid Chambo hajui aweke wapi sura yake. Dennis Nkane the Wonder Kid alikuwa shujaa wa mchezo akiingia kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto, badiliko la kiufundi Lililofanywa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi lilikwenda kumaliza kila kitu. Mabadiliko haya ya kiufundi yamekwenda kubadilisha kila kitu kwa Yanga Afrika. Yanga ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Yanga ni mabingwa wa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga ni mabingwa wa ngao ya jamii. Wananchi wanaomaliza msimu wa 2021-22 na mataji matatu. Wananchi wanamaliza msimu wakiwa kileleni. Wananchi wanamaliza msimu wakiwa hawajafungwa mchezo wowote. Nani kama wananchi? Nani kama Yanga? Yanga bingwa. Yanga bingwa wa michuano hii. Watu wanatetema tu hapa Sheikh Amri Abeid. Na kila kispika cha tunataka bao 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 hakisikiki tena. Heritier Ebeneza Makambo.
Ziwa kikombe
Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji wa zamani wa Coastal,
baada ya kukifanyia kazi kweli kweli na kukitolea jasho,
anakabidhiwa na George Huruma Mkuchika.
anaambia njoni, mko wapi?
Abubakar Sure Boy na anamwambia inakuwaje sasa?
Sogeni,
Leo tumeweka la tatu.
tumepiga kazi kweli kweli, sogeni bana. Ndio kama hivyo, naona hicho ni kikosi cha Young Africans kwa msimu huu wa 2021-22, anabeba kombe hili, tunasema kombe la tatu kwa msimu huu
Vilabu vilivyosalia vinatakiwa kujifunza kufikiria wapi walipokosea.
kupitia kwa Young Africans.
Shangwe zinalipuka.
Kwa hivyo furaha inatradedi katika uwanja huu,
Engineer Hersi Said
anafurahia kweli kweli na vijana wake, kwambia bado nashusha vyuma vingine.
anashusha mashine zingine.
Tutafanya hivi karibu mara 10 mfululizo, kama ambavyo Sunday Manara anajinasibu hivyo akisema hivyo kwamba lazima
Unamwona Abbas Tarimba, mbunge huyu, lakini pia mwanachama halisi kabisa wa Yanga.
Haya, Haji Sunday Manara anapepea upaa wake, ameanza shughuli.
kaanza shughuli yake
Mafataki yanapigwa pale.
ikiwa ni ishara ya furaha na ishara ya kubeba kikombe cha kombe la shirikisho la Azam Tanzania.
Mayere anapiga video call nyumbani, anawaambia mlichonituma nimekuja kufanya na muda si mrefu nitarejea.
Anaonesha ni jinsi gani
Engineer Hersi Said amevumilia mengi.
Engineer Hersi anawahakikishia vijana kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi, si msimu huu tu, misimu mingine. Fanya kama misimu 9 mfululizo tutafanya hivi. Bakari Nondo Mwamnyeto anafurahia kupata medali yake naweza sema ya tatu kwa msimu huu.
Bakari Nondo, Haji Sunday Manara anawakis wapenzi watazamaji wa Yanga, anamwambia well done until next season.
Naam. Kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana amefanya kujitokeza katika uwanja huu na kuweza kuwapa sapoti wachezaji ambao walikuwa wanafanya shughuli kubwa. Deus Kaseke,
Yawezekana akawa na agaga kombe hili,
naam, ndio hivyo.
anaaga timu hivi kiaina. Yawezekana sikutane na kikombe kingine akiwa na Yanga.
Kutokana na tetesi kwamba anaweza kujiunga na Singida Big Stars.
Kwa tetesi zilizopo, anajiunga na Singida Big Stars.
Juma Shaban unamuona hapo, Abbas Tarimba akiwa na Mshindo Msola, mwenyekiti wa klabu ya
Mshindo Mshora
Yanga ameitoa Yanga mbali.
Young ya wanapongezana hapa
Tunaikumbuka Yanga ilipokuwa ile ya omba omba, lakini mwisho wa siku mpaka leo unaiona Yanga ambayo imetulia.
waliweka mikakati ya maana.
kwa maana ya Yanga inayobeba makombe.